Chimbuko la Pasaka. Leo tunaangalia somo hili linalosema chimbuko la Pasaka. Pasaka ni sikukuu ambayo Biblia inaieleza asili yake ilitoka wapi na ilikuwa inasherekewa kwa namna gani. Leo hii watu wengi wamekuwa wakizungumzia habari ya Pasaka kwa namna mbalimbali. Kwa hivyo tutaangalia katika Biblia chimbuko la sikukuu ya Pasaka. Pasaka kwa Kigiriki inaitwa Pasach, sawa na Kiebrania pia inaitwa Passage. Kwa Kiingereza ni Passover. Hivyo kwa tafsiri ya Biblia, Pasaka sio Easter. Pasaka ni Passover. Pasaka ni sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 5, neno Pasaka kwa Kiingereza ni Passover, maana yake ni kupita juu ya. Kwa nini tunasema ni kupita juu ya au inaitwa Passover? Ni neno ambalo linazungumzwa kuwa Mungu alimwagiza Musa kupaka damu katika miimo ya milango ya Waisraeli wakati malaika akipita kuangamiza wazaliwa wa kwanza wote wasiokuwa na alama hiyo katika milango yao. Na kwa wale waliopaka damu katika milango yao, malaika alipita juu ya nyumba zao bila kuangamiza waliokuwa wamekaa ndani ya nyumba hizo. Kwa hiyo asili ya sikukuu Pasaka maana yake ni Passover kwa Kiingereza, pita juu. Wakati wana wa Israeli wako katika utumwa katika nchi ya Misri, wakati ambapo Mungu aliingilia kati ili aweze kuwatoa katika nchi ya utumwa, basi Mungu alitoa mapigo mbalimbali katika nchi ya Misri. Na moja ya mapigo makubwa ambayo yalitolewa katika nchi ya Misri lilikuwa ni pigo la kuua wazaliwa wa kwanza wote wa Misri, iwe ni kwa wanadamu mpaka kwa wanyama. Na hivyo Mungu aliwaagiza wana wa Israeli kupitia Musa kwamba kila nyumba ya Mwisraeli wachinje mnyama na wapake damu katika milango ya nyumba zao, ili malaika anapopita kuangamiza usiku ule, anapoona ile damu alipita juu, Passover. Kwa hiyo Pasaka maana yake ni Pasach kwa Kiebrania na kwa Kiingereza ni Passover, pita juu. Kwa hiyo ni tofauti na hii ambayo inaitwa Easter. Easter ni jambo lingine na Pasaka ni jambo jingine. Sasa unaposoma Biblia kitabu cha Kutoka 12 mstari wa 12 mpaka wa 14, Biblia inasema, nami nitapita juu yenu lisiwapate pigo lolote likawaharibu, na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu. Hivyo Pasaka ni kumbukumbu la wana wa Israeli toka utumwani Misri, na Mungu aliagiza iendelezwe hata katika nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani. Leo sisi sio Waisraeli wa kiroho. Leo sisi sio Waisraeli kimwili, lakini ni Waisraeli kiroho. Hivyo tunaazimisha kutoka Misri ya utumwa wa dhambi kwenda Kanaani ya mbinguni. Kwa hivyo katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7 mpaka wa 8, maandiko yanasema, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, ambapo Yesu mwenyewe ndiye Pasaka wetu aliyekwisha kujitoa. Hivyo tunapaswa kumkumbuka kuwa alitufia, akatukomboa na alitoa agizo. Unaposoma kitabu cha Injili ya Luka 22 Mstari wa 15, Yesu anasema akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Unaposoma mstari wa 17 anasema akapokea kikombe akashukuru akasema, twaeni hiki mgawane ninyi kwa ninyi. Akatwaa mkate akashukuru akaumega akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Mstari wa 20 anasema kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Unaposoma pia Injili ya Yohana 13:14, Yohana 13 mstari wa 14 anasema, basi ikiwa mimi niliye Bwana na Mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawazana miguu ninyi kwa ninyi. Mstari wa 15 anasema, kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea ninyi, nanyi mtende hivyo. Kwa hivyo Pasaka kwa mujibu wa Biblia ni neno linalosema pass over kwa Kiingereza, kwa Kiswahili pita juu. Pasaka ilikuwa ni sikukuu ya kuadhimisha ukombozi, jinsi ambavyo Mungu aliwatoa katika nchi ya Misri kwa mkono wenye nguvu. Kwa hivyo Pasaka ambayo Yesu pia aliagiza kusherekewa kwake, Yesu alipozaliwa akaanzisha huduma takatifu ya meza ya Bwana. Hiyo ndiyo Pasaka. Unaposhiriki meza ya Bwana, mkate na divai, hiyo ndiyo Pasaka katika Agano Jipya. Hiyo ndiyo Pasaka ambayo Yesu aliwaachia mitume na akasema, fanyeni hivi kwa ajili ya ukumbusho wangu. Lakini pia Pasaka inatangaza mauti, inatangaza jinsi Bwana alivyokufa kwa ajili ya dhambi zetu. Inatangaza fidia ya dhambi ambayo Bwana aliitoa pale msalabani kwa kutoa mwili wake, kwa kumwaga damu yake. Kwa hivyo unaposhiriki huduma takatifu ya meza ya Bwana, unaposhiriki huduma ya meza ya Bwana, mkate na divai, hiyo ndiyo Pasaka ambayo imekuja kuelezewa vizuri na Yesu Kristo akiwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na anasema kwamba nimewapa kielelezo. Unaposoma kitabu cha Yohana sura ya 13 mstari wa 14, anasema kwa kuwa nimewapa kielelezo ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende hivyo. Kwa hiyo Bwana ametupatia kielelezo ili tuweze kutimiza haki yote. Yesu ndiye Pasaka yetu, mwili na damu yake ambayo ilitolewa pale msalabani ilikuwa ni fidia kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hiyo Pasaka halisi ni ukombozi, ni kutangaza mauti ya Bwana ya kwamba alitukomboa kupitia mwili wake, alitukomboa kupitia kifo chake pale msalabani. Hii ndiyo Pasaka ambayo maandiko yameisapoti, yameeleza. Lakini pia Pasaka hii inafanyika hata sasa na haifanyiki mara moja tu kwa mwaka, isipokuwa unaweza kuirudia rudia. Unaposoma kitabu cha Matendo kinaeleza historia ya mitume walimega mkate, walikumbuka jinsi Yesu alivyokufa pale msalabani, walitangaza mauti ya Bwana kila wakati. Kwa hiyo haikufanyika siku moja kwa mwaka, ilifanyika mara kwa mara kwa kadri walivyopata nafasi. Kwa hiyo Pasaka hii ndiyo Pasaka halisi ya Biblia ambayo imeagizwa na Yesu ametupatia maagizo haya ili tuweze kuyafanya.
Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Kwa hivyo agizo katika maandiko linatangaza kwamba tuweze kuadhimisha sikukuu hii kwa ajili ya namna ambavyo Bwana alitoa mwili wake akafa pale msalabani. Kwa hiyo unaposhiriki huduma takatifu ya meza ya Bwana, hiyo ndio Pasaka halisi ya leo. Kwa hivyo Yesu ametupatia kielelezo na ametupatia maelekezo tuweze kuitenda. Kwa hiyo hakuna Easter. Easter na Pasaka ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo hapa tulikuwa tunaangalia Pasaka halisi na chimbuko lake. Chimbuko lake ni kupitia Mungu mwenyewe, na imeanza katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 12 ikieleza namna ambavyo Mungu anawakomboa wana wa Israeli, akawaambia wapake damu katika milango yao, ili anapokuja kuangamiza yule malaika, anapoona nyumba imepakwa damu alipita juu, maana yake hakuleta madhara. Kwa hiyo Pasaka ni neno la Kiebrania Pasach, lakini pia kwa Kiingereza Passover, pita juu. Kwa hiyo tofauti na Easter, Easter ni jambo lingine. Hivyo tulikuwa tunajifunza historia au chimbuko la Pasaka kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Tutaangalia pia Easter imetoka wapi na kwa nini inasherekewa. Tuombe. Baba, asante kwa ajili ya neema yako. Tusaidie tukazidi kuyaelewa masomo haya, na zaidi sana tusaidie tukafate yaliyo maagizo yako. Neema yako iwe pamoja nasi. Mbariki kila mmoja. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu. Amina.